Naibu wa Rais William Ruto amemkashifu kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa kusema kuwa anajali maslahi binafsi badala ya maendeleo ya nchi. Ruto ambaye alikuwa akizungumza Narok Mashariki na wandani wake wamesema kuwa jukumu la Raila serikalini ni la kutiliwa shaka, kwani hana lolote la kuonyesha Wakenya kama kiongozi. Wandani hao wa Ruto aidha wamemshutumu Raila kama mhusika wa sakata ya dhahabu bandia. Raila amethibitisha kuwa alienda Dubai na alikutana na kiongozi wa Emirati Mohammed Rashid bin Al Maktoum na kumwonya dhidi ya kutapeliwa Kenya.
Unaenda kukon Mwarabu. Anajua kweli Mwarabu ni nani? Na ni mtu mwenye hata hapa nyumbani anasotiwa na bibi, sasa yeye anaenda kukon Waarabu. Your Excellency, huyu hata hakuna shida yake, mimi nitaripoti yeye kwa bibi na kwake itakuwa noisy, messy and it will have one casualty.
Mimi nilisikia Raila juzi akisema ati yeye anajua alikuwa ameketi mahali, he is privy to some information concerning the fake gold. Ingawaje anajiita whistleblower, you cannot be part of the transactions ambazo zinafanyika pale. He is actually an abettor wa huyo crime.
Wanajaribu kuchafua jina ya Raila huku na huko, huku na huko, kusema ati Raila anashughulika na ufisadi pia. Hiyo ni unasema diversionary tactic, kwa sababu wanajua hawa wametumbuika ndani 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 ya ufisadi.
Na mimi nilipoona ukora hii, ni mimi ndio nilipeleka maneno nikasema hii uchunguzi ifanyike vizuri. Sasa ingine mimi wanasema ati Raila ako pande ile. Wale wezi ambao wanajulikana mpaka waingize maneno hapa na pale. Hii kitu ya dhahabu ukweli itakuja kujulikana.
Watu wote wako chonjo na wako rada, ama kuna watu wajinga kona hii? Iko mtu ya kudanganywa hapa? Ati mtu akupigishe story ilienda ikarudi ikawa kitendawili, hekaya ya Abunuwasi, alafu ati unampatia mambo ya uongozi.